Lai napiga goti na zali, maana selewi amenigaba kabali, nungie jelo lete kama tulivyo, imekuwa ndoto na utanipo kwenye kopo, ni heshimu ni kuheshimu, heshima ndo na wejali, nimepitia shida di maisha kifahari, sijalwa kiniponda kwenye vyombo vya habari, kwenye biti na tambaa, we mtoto kaa mbali, toka young saa zote mimi nachana, mama alisema buya utadata wewe mwana, kinita sisikii hiafoni masikioni, mkononi nina biki ninaandika uwalaka, nikitaka kumiliki maana sasa mengi anaasa washiki, wapo ambao wanataka niwe chini kukosa kufeli, vyote niwe mimi, kupata elimu so shule so bure, inabidi kujituma.
Aha. Wote. Aha. Yo, ebana mambo vipi? Wananiita Bonge la Dude G one time, ni ndani ya Bongo Name. Ebana, kipindi ambacho kinakupa nafasi ya kupata zile update pamoja na news kali zote ambazo zinatokea kutoka industry mbalimbali ndani ya Bongo Flava na nje ya Bongo Flava katika tasnia mbalimbali za sanaa. Na leo bwana tupo na mambo wanamuita MC nani?
Msibu ya Montero
Buya Montero. Ebana, katika zile sakasaka za Funga Mtaa 2017 mwanetu ameamua kuchukua kijiti cha mshindi wa singeli michano katika mwaka 2017, na leo tupo tutapiga naye story kupitia Bongo Name hapa. Bana, ambatana nami tutakwenda kupiga story na MC Buya Montero right there. Bana, kwaje mtu wangu?
kama kawaida kaka, mambo fresh kabisa.
Mambo yanaenda au sio? Bana, ilikuwaje mwanangu mpaka ukaingia katika tasnia nzima ya singeli?
Kilichonifanya kuona kama ningi katika muziki wa singeli kutokana na jamii ambayo ilinizunguka, watu niliozunguka, sababu muziki wa singeli nimeanza kufanya tangu nikiwa kidato cha kwanza.
Yeah.
Kwa rafiki zangu wale nilikuwa naishi nao, wananiambia da jamaa wewe una kipaji sana hujui cha kuimba.
Ni tukio gani ambalo ulilifanya mpaka watu wakaamini kabisa kwamba bana Montero anajua hiki kitu?
Bwana, tukio ambalo nilifanya mpaka likanifanya nikaingia katika muziki huu, nakumbukaga nilikuwa tumemaliza darasa la saba.
Yeah.
Tulikuwa tumetokaga sasa, unajua maana mkimaliza shule mnakuwa mnaenda safari sehemu mbalimbali utalii.
Ndio.
Sasa tulipoenda safari tukakutana na shule kama mbili hivi. Katika zile shule mbili tulizokutana nazo kulikuwa kama kuna challenge fulani hivi kwamba kulikuwa kuna challenge ya madansi, kudansi, kuimba. Hasa katika mambo challenge za madansi kuimba, kuna kijana wa shule fulani akatokea kuimba singeli. Sasa vijana wanani wenzangu wale ambao ni wa shule wenzangu wa shule ambao nipo nao mimi wakaona, sasa mbona huyu jamaa na nani anafunika, sisi hatuna mtu ambaye anaweza kunani. Lakini mimi niko zamani napendaga sana nikikaa na watu tu ile na waimbia imbia, kuna mtu anaitwa Buya, unajua Buya kama anaweza hivi, hebu kama ana kipaji fulani hivi, ndio kweli kujaribu na mimi siku sita kwamba kukaza moyo kweli nikafanya kitu kizuri sana.
Yeah. Kama kuna kipaji fulani. Yeah.
Nilifanya kitu kizuri kwamba hadi mwalimu wangu mwenyewe akanipongeza kwamba safi sana kijana una kipaji.
Yeah.
Ndio pale nilipoanza kuona kumbe mimi naweza, kwa jani sifanye.
Je, katika issue nzima ya Funga Mtaa, unajua Funga Mtaa ni mashindano makubwa sana by the way. Wanaingia wasanii wakubwa sana wa singeli, wakina Tupac, wakina Dogo Nani Jagwa, wakina PK Mr. Konki. Ni kitu gani ambacho kimekuaminisha kwamba nikiingia na wale kwenye stage naweza nikatoboa?
Kitu ambacho kimenamisha kiingia na hali nitatoboa kutokana na cha kwanza mimi najiamini, naandika vizuri, na confidence, na sauti, ndio hicho kitu ambacho kimenifanya paka
Yeah, umeishia kufanya tu kazi katika stage za Funga Mtaa au kuna kazi ambazo umeziandaa na unaziposti kupitia social medias na platform nyingine?
kuna kazi ambazo nilikuwa nimeziandaa.
Yeah. Ni njia gani ambayo unatumia kupromote kazi zako kupitia mitandao ya kijamii?
Njia ambayo napitia kuposti kazi zangu kupitia njia ya kijamii ni kwenye mitandao kama Instagram, TikTok, YouTube. Ndio ya.
Yeah, Montero bana, kuna mambo fulani yanatokea katika tasnia za muziki bwana, yanakuwa yanakatisha sana tamaa. Ni kitu gani ambacho ulikutana nacho kikakufanya ukachukia kabisa muziki wa singeli?
Kitu ambacho kinanifanya mpaka nikachukia bana muziki wa singeli kutokana kitu ambacho kimenifanya kuchukia muziki wa singeli kutokana kuna watu ambao sasa hivi yani katika nani hapa hii katika interview nani hapa muziki wetu wa singeli wapo kidogo wana nani ya juu, lakini hao ambao nilikuwa nimeanza nao yani tangu mimi naanza nashinda ni mashindano ya singeli michano, wao walikuwa bado yani hawapo nini na mimi nachukua, yani wapo kibao.
Ndio. Yeah. Yeah, lakini pia katika upande mwingine kuna mziki wa Laza na kuna singeli bakola, au sio? Ni mziki gani ambao unafanya kati ya hizo?
Katika hiyo mimi nafanya muziki yote, nafanya singeli Laza, nafanya singeli Bakola.
Wewe unafikiri ni mziki gani ambao unaweza ukakutoa kimaisha labda au ukakupa nafasi fulani hivi ukawa?
Mziki ambao unaona unaweza kunitoa kimaisha ni Singeli Laza.
Yeah.
Singeli Laza kwa sababu kutokana na Singeli Laza inasikizwa na watu wengi, wazee, wamama, watoto, nani kwenda kwa kitu cha nani, lakini Singeli Bakora mara nyingi wanapenda sana kusikiza vijana wanaotuzunguka.
Of course. Bana, katika mziki wa Bakora bwana, kuna zile skendo kwamba watu wengi wanapasivu mziki wa Bakora kama ni mziki fulani wa wauni, watu wavuta bangi, watu ambao wana vurugu vurugu, vibaka. Wewe unawaambiaje watu ambao wanafikiri kama mziki wa Bakora upo katika kasi?
Mziki wa Bakora sio kwamba ni mziki ambao wote wa vijana wauni nini, kwa sababu mziki wa Bakora mimi ninapomzungumzia Singeli Bakora ninavyojua mimi Singeli Bakora ni kama hip hop.
Yeah.
Inazungumzia kuchana. Sema sasa ubaya wake inapokuja pale na maneno, watu wengine wanakuwa wanaweka maneno ambayo sio, ambayo yanapotosha maadili kidogo. Ndio maana unaonekana mziki wa Bakora kama mziki wa kiuni, mziki wa kisela, lakini
Yeah, ni msanii gani ambao unatamani sana kazi, unavutiwa sana na kazi zake na sometime unatamani kufanya kazi naye?
msanii ambaye anavutiwa sana kazi zake napenda kufanya naye MCZOMOFANI.
MCZOMOFANI. Ni ngoma gani ambayo kwa MCZO unaikubali sana kuliko ngoma zote?
Katika ngoma ambayo ya MCZO naikubali Usinchiti.
Usinchiti.
Yeah.
Kwa nini usinchiti?
Kwa nini Usinchiti? Kutokana na mule ameimba, ameelezea ni vitu ambavyo vipo katika jamii yetu, yani kwamba
Yeah. Bwana Montero bana, ulipofanya kazi ya Kidogo Chetu, ulipoa kidogo, ulionekana kama umepotea namna gani fulani, watu hawakuoni tena katika mziki, uliacha kuposti kazi zako tena, ukawa watu hawaelewi kwamba umeacha mziki au bado unaendelea. Labda ni kitu gani ambacho kilikufanya mpaka ukakaa kimya?
Kweli kabisa kitu nifanya ka kimya kutokana na mazingira yetu. Unajua sisi wengine bana, katika maisha tuliolelewa kwamba ni maisha tumetokea katika familia za kimaskini, kwa hiyo sometimes moja inabidi kupambana na maisha nini, kazi hapa na hapa, lakini kipindi kile ambacho nilichokuwa nimepotea nikopo na stoku yangu mwenyewe ya madude ambayo nikopo nimeyapanga nje kwamba ndo sasa hivi yote naanza kuyaachia.
Yeah, of course. Je, katika upande wa familia, labda mazingira ambayo unaishi nyumbani, labda kuna kitu gani ambacho kinakuchochea labda au labda kinakuwa ni kikwazo katika mziki wako?
Hapo tuseme sijaona kusema kitu ambacho kinanifanya change mpaka kiwe kikwazo katika familia yangu.
Unajua wasanii wengi wa Bakora inasemekana kwamba wametoka mazingira magumu sana, labda utakuta mazingira ya nyumbani kwao yanakuwa magumu. Labda ni kitu gani ambacho nakiona nyumbani kinakufanya unakaza buti, si unajua unapambana zaidi,
Kitu ambacho kinachonifanya ni nani kidogo nipate hasira kutoka na familia yangu nayoangalia nyumbani. Sasa hivi na mtoto wa kike anaitwa Milham.
au sio? Usikute ndo mchumba na kufanya uikubali ngoma ya MCZO Usinchiti.
Hamna, sio mchumba. Kama anafanya siku ngoma.
Usikute ndo anakuchanganya mwanangu.
Hamna, MCZO mimi nampenda sana kutoka na MCZO, yani MCZO katika muziki wetu wa Singeli niseme ni kama mtu ambaye, yani MCZO ni mtu ambaye kwa sababu tulikuwa na watu kibao ambao tulikuwa tunawasikiza lakini ambao wanapotea kwenye game. MCZO ni mtu fulani ambaye tangu zamani alikuwa anasikilizwa na mpaka sasa hivi katika karne hii watu wanamsikiliza. Kwa hiyo hicho ndio kitu kinachofanya sana mkubali MCZO kwamba ni mbunifu sana, ni mbunifu yani.
Of course. Sahihi. Lakini pia kuna watu kama Master J ambao wameweza kuongea kwa kutetea fulani hivi mziki wa Singeli katika interview yake akiwa East African Radio katika kipindi cha Bongo, wanakiita Planet Bongo. Aliongea issue nzima kuhusu Singeli kwamba watu wabongo wengi sasa hivi wasanii wakubwa wakubwa wanasupport sana miziki mingine kama mapiano ambao kiasili sio miziki yetu. Akasisitiza maproducer watengeneze combination fulani hivi ya kutaka kuboresha zaidi mziki wa Singeli, kufanya kama identity yetu. Wewe unalizungumziaje hilo swala?
Hilo swala nalizungumzia kwamba alichoongea Master J ni kitu kizuri sana kutokana na muziki wa yani nani kwamba Kiafrika kama sisi wa Tanzania tuseme wa Tanzania sisi kama Tanzania muziki wa Singeli ndo muziki wetu ambao wa asili unaotokea hapa hapa Tanzania. Yani nchi yoyote duniani ukizunguka hauwezi ukakuta muziki wa Singeli ambao umetokea, muziki wa Singeli unatokea hapa hapa.
Ni kweli.
Ni kwamba Master J kusema hivyo kwamba ni kukuza soko letu sisi, soko letu la kimuziki, kwamba watu waujue muziki wetu wa asili ambao umetokea katika nchi yetu.
Sahihi. Lakini katika mziki wa Bakora bwana, kuna ile mistari fulani imekaa kama hip hop hivi. Unaweza kutupa kidogo mistari fulani kwa uchache?
Fresh, fresh, fresh.
Tuondoke master.
Bismillah, napiga goti nazari, maana selewi amenigaba kabali, nungie jelo lete kama tulivyo, imekuwa ndoto na utanipo kwenye kopo, ni heshimu ni kuheshimu, heshima ndo na wejali, nimepitia shida di maisha kifahari, sijalwa kiniponda kwenye vyombo vya habari, kwenye biti na tambaa, we mtoto kambali toka young saa zote mimi nachana, mama alisema buya utadata wewe mwana, kinita sisikii hiafoni masikioni, mkononi nina biki ninaandika uwalaka, nikitaka kumiliki, maana sasa mengi anaasa washiki, wapo ambao wanataka niwe chini kukosa kufeli, vyote niwe mimi kupata elimu so shule so bure, inabidi kujituma.
Aha. Wote. Aha. Ni kama kanafsi akajalizika fulani hivi, kama unaweza kutupa kingine.
Akanafya usini kupe basi poa. Wendo wangu my dear kia Mungu, MC Buya nakuzimia wangu, ingia kwenye moyo wangu uone jinsi gani mapigo ya moyo wangu yanapokwenda mbio, napokuona unamwaga kilio.
Aha.
Wendo wangu wanakuita kicheche, ila kwangu mimi punguza mapepe.
Ngu. Aha. Wendo wangu.
Wendo wangu pia kuna wanangu ambao dogo Buya wapende kazi zangu wangu, respect kwa wanangu, Young Genius ni chafu yangu wangu, namuomba sana Mungu azidi kunikinga juu ya wabaya wangu.
Sema wangu. Aha. Wangu. Aha. Wangu.
Sijasahau mama yangu kunileta duniani na muombea kwa Mungu.
Wangu.
Na kama kweli mwanangu, mikono miwili juu nyoosha kwa ajili yangu.
Wangu hapo anaita wangu ya kwako unamuita nani?
Naitwa Buya Montero.
Bwana umetisha sana mwanangu. Tuseme baada ya kupotea katika game ulivyokuwa kimya kipindi fulani, madude ambao umeweza kuyaandaa unawaambiaje mashabiki zako katika hizo kazi ambazo umeziandaa?
Na mashabiki zangu napenda kuambia tu kwamba wakae tayari kuzisikiliza ngoma hizi, wanipokee, kwamba wakae wasikilize ngoma hizi, kwamba ni ngoma nzuri, ngoma kali, ngoma ambazo wakizisikiliza wenyewe naamini watazipenda, naamini watazisikiliza, naamini watazifurahia.
Bwana unamuita MC Buya Montero, tulikuwa tunapiga naye story kupitia Bongo Name. Wananiita Bonge la Dude G One Time Official Genius. Unanipata kupitia Bongo Name. Kwa hiyo mwenetu ambao umeweza kusubscribe channel ya Bongo Name, umetisha sana mwenetu. Na kama bado hujafanya iko kitu, unaweza ukachangamka chap chap ukafanya huo mchongo. Ni sehemu ya kijanja sana ambayo unaweza kupata update zote pamoja na news kali, habari za kijanja zote. Tunapoaga hapo mwanangu, au sio? Bwana pamoja sana.